Bwana, kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Malecom, basi ni vizuri ukabofya hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe na kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziweka kwa ajili yako. Hivi sasa mechi ambayo ina trendi sana na inafuatiliwa kwa karibu sana ni mechi ya tarehe 25 ambayo inavihusisha vilabu vya Simba na Yanga ambapo vitakutana kwenye mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Wakati bado watu wanahoma na mihemko ya mechi hiyo, jana CAF wametoa ratiba yao rasmi ya michuano ya CAF Champions League ambapo tunafahamu kwamba nchini hapa tutavihusisha vilabu viwili ambavyo tayari vishafahamika ambavyo ni Simba na Yanga, huku upande wa shirikisho vitahusika vilabu vya Azam pamoja na Biashara United. Na kwa upande wa ratiba ya CAF Champions League ya msimu wa 2021 2022 utaanza mechi ya kwanza kabisa ya raundi ya kwanza huenda ikaanza kati ya tarehe 10 hadi 12 Septemba na marudio yake kuwa kati ya tarehe 17 hadi 19 Septemba. Na raundi ya pili itakuwa ni mwezi wa 10 tarehe 15 au 17 na marudio yake kuwa tarehe 22 mpaka 24 hapo katikati. Hivyo watu sasa inabidi vilabu ambavyo vinahusika na michuano hii viweze kujiandaa, maana utakuwa ni mshike mshike, wanasema patashika nguo kuchanika. Na upande wa timu ambazo zitafuzu kwenye group stage, group stage mechi ya kwanza yenyewe itakuwa ni tarehe 11 kati ya tarehe 11 na 13 Februari mwaka 2022, na mechi ya mwisho kwenye ya group stage ambayo itakuwa ni mechi ya sita itakuwa ni kati ya tarehe 1 na mpaka tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 2022. Wakati huo wakitoka kwenye group stage tunaingia kwenye robo finali ambayo robo finali inatarajiwa kuchezwa tarehe 15 au 17 ya mwezi wa 4, wakati robo finali ya pili ikipigwa tarehe 22 au 24 mwezi wa 4 mwaka huu 2022. Wakati nusu finali ya kwanza ikitarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 6 na tarehe 8 mwezi Mei, na nusu fainali ya pili inatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 13 na tarehe 15 mwezi huo Mei mwaka 2022. Wakati sasa bingwa atafahamika wa CAF Champions League msimu wa 2021 2022 atapigwa fainali huenda ikapigwa kati ya tarehe 22 na tarehe 29 mwezi Mei mwaka huo wa 2022. Lakini CAF wametoa ratiba hii mapema ili timu zijiandae, maana tumeona ligi nyingi zimechelewa kumaliza msimu yao kutokana na zile rapsha rapsha za corona na vitu kama hivyo. Hivyo kama unavyoona hapo mwezi Septemba si mbali, lakini timu nyingi huenda zikawa zina miezi miwili tu ya kujiandaa. Lakini tunaona kwamba kwa wale ambao wanahusika na michuano hii basi watapata nafasi nzuri kabisa ya kujiandaa na kuweka vikosi vyao sawa kwa ajili ya kutoa ushindani ule unaostahili. Baada ya kuona ratiba hii, nini maoni yako? Nini maoni yako? Unaonaje nafasi ya timu zetu hizi Simba na Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa ya CAF Champions League? Nini nafasi yao unavyoiona? Watu wengi wamekuwa na maoni mbalimbali, lakini kile ambacho wewe unakiona nafasi ya Simba au Yanga, basi tudondoshee kwenye comment section hapo, utuambie unaipa nafasi Simba au unaipa nafasi Yanga kufanya vizuri katika michuano hii inayofuata ya CAF Champions League. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment section, tuende sawa, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kila tunapoiweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.